Tumeshuhudia mchezo wa NBC Premier League umemalizika ambapo Simba Sports Club na Young African ulipigwa kule visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex ambayo ilikuwa inakutanisha watani wa jadi. Mechi hiyo ilimalizika kwa sare ya bila kufungana, yani sare ya bila kwa bila, na ikumbukwe kuwa Young African ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo na huku Simba Sport Club wakiwa wageni wa mchezo huo. Mengi sana yameibuka kwenye huo mchezo na mengi sana yamejitokeza kwenye huo mchezo, lakini kubwa kuliko ni lile ambalo limetokea la goli la Selemani Mwalimu dakika ya 80, ambaye Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Simba Sport Club aliweka mpira wavuni, na hilo goli ndilo ambalo limezua utata mpaka saizi limekuwa na sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini TFF leo wamekuja na majibu rasmi kutokana na sintofahamu ikiendelea. TFF wamekuja na majibu rasmi kwenye peji yao na wametangaza. Je, unataka ujue ni majibu gani? Endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nikukumbushe tu, we kama ni mara yako ya kwanza na tuangalia, pia ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Sisi tupo kwa ajili ya kukuburudisha na kukuhabarisha kila siku. Kila siku tunatoa matukio mapya yanayotrendi kwenye habari za michezo na burudani. Hivyo basi nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza na tuangalia na unapenda michezo, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele moja kwa moja. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaelekea kwenye mchezo ambao umepigwa hapo jana kwenye dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa inawakutanisha watani wa jadi kati ya Young African na Simba Sports Club. Na ukianza kuangalia kwenye mechi hiyo, kuna baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza kwenye mechi hiyo. Moja kwa moja tunaanza kuangalia nafasi ambazo Simba Sport Club wametengeneza, kwa maana kwamba Simba Sport Club walikuwa wanaitaka hii mechi na walikuwa wanaitafuta pointi tatu muhimu ili kupunguza gepu za alama na wapinzani wao wa Young African. Kwa maana ukianza kuangalia kwenye huo mchezo kabla hujapigwa, Simba Sport Club alikuwa na gepu la pointi 5 mbele ya Young African ambao alikuwa ameingia Simba kwenye mechi hiyo kivyovyote vile akiwa anatafuta matokeo, na sare ya 1 kwa sare ya bila kwa bila bado inamfanya Simba azidi kuwa nyuma ya alama 5 mbele ya watani wao wa jadi. Hivyo basi Simba aliingia kwenye mechi hiyo akijiamini kwa lengo la kwenda kutafuta matokeo. Tumeangalia mchezo, Simba alikuwa anapeleka pumzi ya moto kwenye lango la Young African. Tukianza kuangalia nafasi ambayo ameikosa Ino Sospin Loemba kwenye mnamo dakika ya 16 anakosa nafasi ambayo ilitengenezwa na Clatous Chota Chama, ambaye Ino Sospin Loemba alikuwa ametengenezewa nafasi na Clatous Chota Chama, alikuwa amebaki yeye na Djigui Diarra, lakini Djigui Diarra akaonesha kwa nini ameaminiwa na klabu ya Young African na kwa nini amewekwa golini. Hivyo basi akamnyima nafasi Ino Sospin Loemba ya kuandika goli la kwanza kwa Simba Sport Club, na hiyo ndio nafasi moja ambayo ametengeneza Simba Sport Club. Lakini nafasi nyingine ni nafasi ya Anicent Oula ambaye amekosa nafasi pia, ambayo nafasi hiyo ilitengenezwa na Clatous Chota Chama tena, lakini Innocent Oula anaingia ndani ya box anatani mpira na kutafuta far post, lakini Diarra pia bado anaonesha umahiri wake na kuiweka Yanga salama. Hivyo basi hayo ni matukio, na tukio lingine kwa Young African ni lile goli ambalo lilionyesha kwamba mshambuliaji wao Dube alikuwa ameonyesha nia ya kwenda kuscore, maana alikuwa ametoka nyuma ya migongo ya wachezaji wa Simba, mpira wakati unapigwa alikuwa nyuma ya wachezaji wa Simba, hivyo basi alikuwa ni onside na alipata nafasi ya kuwatoroka mabeki na kupata nafasi ya kutaka kuscore, lakini refari msaidizi Kibendela akaamuru kwamba ni offside ambayo Dube ameotea kwenye mchezo huo. Lakini hilo ni tukio la Young African ambalo limekuwa likilalamikiwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba marefali hawana haki ya kuchezesha, na kitu ambacho kimezua mjadala kikubwa zaidi ni kuhusiana na goli ambalo alifunga Selemani Mwalimu kwenye dakika ya 80. Ukianza kuangalia Selemani Mwalimu alikuwa ni onside kabla mpira hujapigwa, alikuwa ni onside, lakini mpira ulivyopigwa Akaenda akascore goli, lakini mwamuzi na msaidizi wa Kibendela akaamuru kwamba ni offside, ambapo goli hilo limezua mjadala sana kwenye mitandao ya kijamii na limeleta sintofahamu sana kuhusiana na goli hilo. Lakini tukumbuke kuwa kabla ya mechi kuna maneno alizungumza rais wa TFF, na maneno hayo alizungumza kwamba klabu imekuwa na dabi imekuwa ikiharibiwa na maamuzi ya marefali. Hivyo basi refali ambaye ataweza kuharibu dabi na kuto kufanya vizuri kwenye dabi atafungiwa na atapigwa faini, na adhabu yake inaweza ikawa ni kufutwa kwa leseni yake ya urefalii. Sasa kutokana na matukio haya ambayo yamejitokeza, tukio la kwanza ni pale Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa ametoka migongoni mwa mabeki wa Simba, aliwatoroka na akapata nafasi ya kutaka kuscore goal, lakini mwamuzi msaidizi Kibendela, I mean, akasema kwamba ni offside. Hilo ni tukio moja, lakini tukio lingine ni goli la Selemani Mwalimu ambaye alipata nafasi ya kufunga goli, lakini mwamuzi line mbili ambaye ni Kibendela pia alisema Selemani Mwalimu alikuwa kwenye offside. Sasa nini kitajiri, mimi na wewe hatufahamu. Je, Simba Sport Club watachukua hatua gani au Young African watachukua hatua gani? Yote tutakuletea hapa Tubone Media. Hivyo basi tu nikukumbushe kwamba wewe kama bado hujasubscribe na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata matukio yanayoendelea kila siku kwenye habari za michezo na burudani. Sisi kama Tubone Media lengo letu ni kukuburudisha kila siku, tunaachia update mpya. So kama we mpenda michezo, we kama mwana burudani, basi mahali pako ndiho hapa. Hakikisha umesubscribe. Kwa kufanya hivyo, unakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani na hautopitwa na taarifa zetu. Hivyo basi, mimi ni Tubone Media, nikutakie heri ya matukio yanayoendelea hadi wakati mwingine. Bye bye.